Na sisi Kalenjin tumechoka kuambiwa William mtu wetu. Sio maneno yangu, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi, mchanganuzi wa kisiasa. Tazama haya matokeo.
Mimi ningependa kuambia Wakikuyu, sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi Wakikuyu, mnakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi tunalia nyinyi Wakikuyu na sisi Wakale tunalia. Na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, hamukusikia. Sasa msikie kwa sisi Wakalenjin. Sisi tunataka tuwaambie 2027 kujeni nyinyi wote tuingie kwa Raila. Sisi tumeshajua Ruto ni mtu yetu, lakini imefika mahali tumesema Ruto si mtu.
Hawa ni wapiga kura waliochagua Rais William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lawama baada ya lawama, kilio baada ya kilio, malumbano baada ya malumbano, ya kwamba kuna wafanya biashara kutoka Kalenjin, wapiga kura kutoka Kalenjin, business community kutoka Kalenjin na wapiga kura kutoka Mlima Kenya, wote wameinua mkono juu wakasema Ruto tawe. Kuna watu wengi ambao bado wanajifanya ni wajinga, lakini watajua ya kwamba Wakenya sio wajinga, namna wao wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga. Kuna kilio kwingi ambao wanasemekana huwa inasungumuziwa kule Rift Valley, lakini kwa sababu ukosefu ya umakinifu ama ukosefu ya vyombo za habari kupeperusha malalamiko, kilio ya hawa malalamishi ya wapiga kura kule Rift Valley, ya kwamba wanajaribu kupapasa ya kwamba kuna godfather fulani anasema kwamba usijaribu kunianika mimi kama kiongozi kutoka Rift Valley, ya kwamba wapiga kura kutoka Rift Valley hawako na Ruto. Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, yuko na marafiki zake ambao ni wa siasa bwenyenye, wafanyabiashara na uongozi wa Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Nataka nikuulize kitu moja Mkenya, wewe unayependa kabila, kama Kalenjin wamesema ya kwamba hawataki kusikiza ya kwamba Ruto ni mtu wetu, wamechoka na mambo ya Ruto mtu wetu. Lawama kwa Wakalenjin na Wakikuyu imetosha kumbandua Mheshimiwa William Ruto katika kwenye ofisi, ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ni rais aliyedanganya wapiga kura. Kisha Daktari Rais William Samoei Arap Ruto hakazidi kuwadanganya pia baadhi ya viongozi waliomsaidia kutengeneza uongozi wake kama rais wa tano. Mheshimiwa Ruto aliahidi ya kwamba wapiga kura haswa kutoka Mlima Kenya kwamba hatashirikisha Mheshimiwa Odinga na wale wakora ambao alikuwa anadai ya kwamba wamepora mali ya wananchi wakati wa COVID-19 na kupandisha gharama ya ushuru, ya kwamba watashirikishwa chini ya uongozi wa Daktari Rais wa tano Mheshimiwa William Ruto, Bishop wetu. Baada ya Mheshimiwa Rais kuchaguliwa, Ruto mwenyewe alisahau yale sera, yale masemo aliyezungumza wakati wa kampeni, akisema Odinga lazima apelekwe nyumbani kule Bondo, Mheshimiwa Uhuru lazima asifuruswe kwa sababu wamepora wananchi. William Ruto aliahidi wapiga kura pande zote mbili, Kalenjin, Central, ya kwamba yeye akifanikiwa kuchaguliwa kama rais wa Kenya atakubali kuongeza gharama ya ushuru kwa Mkenya kwa sababu Wakenya wametoka katika kwenye janga ya COVID-19, kisha wanahitaji kupumua kwa mambo ya ushuru ya gharama ya juu. Ruto William baada ya kuchaguliwa aliongeza ushuru kutoka kwa asilimia 8 hadi kwenye asilimia 16. Ndugu yangu mpendwa, Kuna mambo lazima tuweke bayana. Kuna mambo lazima ujiulize. Kwa nini mambo ya Rift Valley huwa inafichwa? Ujiulize swali. Na ni kwa nini wale wapiga kura kutoka Rift Valley wakati wa maandamano ya Gen Z waliamua kumdhibu Oscar Sudi, kuvunja hoteli, kuiba vitu na kuchoma? Ujiulize maswali. Tumeona juzi ya kwamba kule Nakuru, gavana wa Nakuru alijaribu kusoma ujumbe ya rambirambi ya Mheshimiwa Rais, pia mambo ikachemuka. Inamaanisha kuna vitu mengi ya kwamba uongozi ya wana viongozi kutoka Rift Valley wamejaribu kukanyagia sauti ya wananchi, lakini bado itapenya. Ndugu yangu Mkenya, ninawaambia kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto is a one term president. Mheshimiwa William Ruto ni rais anayechaguliwa kwa miula kimoja. Hakuna siku wala sekunde Mheshimiwa Ruto atakayechaguliwa mara ya pili, kwa sababu pande zote mbili imemkataa. Rift Valley wanalia, Central wanalia. Kule Bungoma waliopiga kura zaidi kwa Wetangula pia kuna yeti yeti ya kwamba Mheshimiwa Wetangula pia anabanduliwa kama spika. Ni nani atakaye kuja kumsaidia ama kumrudisha Rais William Ruto katika kwenye ofisi kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya kwa second term? Mkenya mwenzangu, imefika wakati tuseme mambo wazi ya kwamba the first time Mungu ametusaidia tukajua ya kwamba rais anafaa kuchaguliwa term, first term. Ni mara ya kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo Mungu ndio Ruto alitumia jina lake hakadaa wapiga kura pamoja na bishop. Kisha leo hii Mheshimiwa Rais William Ruto sasa anabanduliwa polepole kwa sababu amekataliwa kwenye kanisa, amekataliwa na wale waliompigia kura. Kuna kitu moja lazima uweke kwa akili yako kama wewe Mkenya, ya kwamba dhana ya Ruto pamoja na wale viongozi wengine wanadhani ya kwamba Wakenya bado ni wajinga kiasi ya kwamba wataibiwa, watabebeshwa mzigo ya ushuru, kisha wakirudi katika kwenye uchaguzi watasema Ruto ni Mkalenjin, tumpigie kura. Ngumu sana. Na hii ndio dhana Mheshimiwa Rais hajakubali. Kama kuna siku Ruto atakaa chini akubali ya kwamba Wakalenjin ama jamii ya Rift Valley pia wamerefuka, Daktari Rais wetu William Ruto ataanza kutekeleza matakwa ya wananchi, atawacha kufanya ama kutekeleza matakwa ya viongozi waliochaguliwa. Kwa sababu nasemaje? Mheshimiwa Rais akisafanya maslahi ya wabunge anasahau ya kwamba kuna wapiga kura waliompigia yeye kama rais. Anasikiza wabunge na wabunge wanamsikiza Mheshimiwa Rais William Ruto. Ruto, mambo yamebadilika rais wetu. Usipobadilika ama usipotenda jinsi Wakenya wanataka, nataka nikuhakikishia hadi Rift Valley mwenyewe unaenda kubaki bila mbunge, bila governor. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa, mwanaharakati, mtetezi. Naomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section.